Bila yeye safari ilikuwa haijakamilika. Safari yetu ya mwisho kusafiri na Michael, nitakumbuka tu ile adha tuliyopata. Tulikuwa tumefungwa goli 5, nakumbuka ilikuwa ni tarehe 5, ila siwezi nikakumbuka mwezi. Ile ilikuwa ni safari ya mwisho ya kwenda Dar es Salaam sisi pamoja na Michael. Safari ile Michael tuliondoka kwa ugumu sana. Nakumbuka Mbalizi tulitoa gari moja kuelekea Dar es Salaam. Lakini siku moja kabla gari ile ilikuwa inatakiwa 1,800,000 ili iweze kuondoka. Lakini siku moja kabla ya safari tulikuwa na shilingi 700,000 tu. Hizi kiasi kingine tunapata wapi? Michael akaniambia, kaka, usipate shida, safari ipo kesho na kesho tutaondoka. Na kweli kesho yake ilipofika gari ikafika, akasema wana Simba najua wanatamani sana kwenda Dar es Salaam. Wako wenye pesa na wako ambao hawana pesa, lakini tutakwenda sote, walio na pesa na wasio na pesa. Na ndivyo ilivyokuwa, na tukaenda Dar es Salaam. Na tumefika Dar es Salaam, maumivu aliyoyapata Michael baada ya kufungwa goli 5. Sisi tukikaa Dar es Salaam nyumbani kwetu, mara nyingi Simba tawi la Mbalizi tunafikia Keko. Lakini Michael baada ya goli la 5 kufungwa alitoka ndani akakanyaga kwa miguu akaelekea Mbagala. Anakuja kupiga simu, kaka niko wapi? Nikamwambia wewe uko wapi? Akanambia hata sielewi niko wapi. Nikamwambia chukua pikipiki. Akachukua pikipiki akaja hadi pale. Kafika pale Michael ni msiba mzito analia.
Sana nashindwa niongee nini, kwa sababu najua wengi ambao walikuwa wananifahamu. Alipo Mika nilikuwepo, safari za Simba zote. Mika akisema twende tunaenda, nikisema mimi twende tunaenda. Kwa hiyo inaniuma sana, nashindwa nisemeje, ila Mungu ndo anayejua. Najua Mika kaacha watoto, kaacha ndugu. Mimi kama rafiki wa Mika naongea mbele ya hadhara hii, mama pamoja na wake zake, nioneni kama sehemu ya mtoto wenu, nishirikisheni kwa lolote ambao liko ndani ya uwezo wangu, nitalifanya kwa mawazo, kwa matendo na kitu chochote. Leo inaniuma, nashindwa nisemeje. Asante.
Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wa kitongoji cha Mbalizi, wenyeviti wote mlioshirikiana hapa kumsindikiza kijana wetu, na mwenyekiti wa hapa, watendaji na vijana mbalimbali ambao tumehusika hapa kumsindikiza kijana wetu. Huo ndio utaratibu wetu wa Chama cha Mapinduzi. Sisi ndio tunaisimamia serikali. Mheshimiwa Diwani, kuna mambo makubwa yaliyofanyika hapa ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, napenda kumheshimisha kwenu, ni mama mahiri, ameongoza kundi la kina mama wenzake kwamba akina mama wanaweza kweli kweli. Leo hii wakina mama, Mungu awabariki sana. Muko kipaumbele na mnaongoza kweli. Leo ni maadhimisho makubwa sana katika nchi yetu ya muungano ambao leo anafanyika makao makuu huko Dar es Salaam. Sehemu zote ambazo zinafanyika leo juu ya muungano katika nchi yetu, hebu tusibeze muungano huu, tukausimamie na kuulinda, kuhakikisha kukemea wale wanaotaka kutuvurugia muungano wetu. Angalia muasisi wetu Rais Kambarage Nyerere, kwa namna ambavyo aliacha nchi katika amani. Aliamua Wapemba kwenda Unyamwanga, kwenda Katavi kutoka Zanzibar, Wanyakyusa kuelekea Zanzibar, kuelekea Pemba. Tumechanganyana kweli. Leo unaposema tuingize ubaguzi, na haitawezekana, kwa sababu muasisi wetu atuachia nchi hii katika amani. Baada ya kusema haya, niseme poleni sana familia ya Njebele, na mimi pia naungana na wenzangu ambao wamechanga na tumechanga ili kupeleka kichache kilichopo kwamba mama yetu Mama Njebele, pole na msiba huu. Hebu Mungu akufunge mkanda. Hii ni njia ya kila mmoja kupitia, hatutakwepa. Leo ni kwako, kesho kwa mtu mwingine. Mungu awabariki sana, asanteni kwa kusikiliza.